Mapema sana timu ya Dost Media tumeweza kufika katika dimba la Benjamin Mkapa. Uwanja huu siku ya leo kunatarajia kufanyika na mchezo mkubwa, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unaenda kuanzisha msimu wa mwaka 2025 2026. Nikwambie tu kwamba timu hizi zimetambiana kweli kweli, na hivi sasa tunaenda kumtafuta nani ataweza kuondoka na ngao ya jamii, na itakuwa ndo mwanzo wa msimu huu mpya. Kama unavyoweza kuona hivi sasa mashabiki mbalimbali wameweza kujitokeza kwa lengo la kuweza kushuhudia mchezo huu mkubwa, kwa sababu watu wanatambiana, kila mtu anahitaji kuondoka na alama tatu, na sio alama tatu tu, kwa sababu wananchi wao wameweza kumfunga mara tano mfululizo wekundu wa Msimbazi Simba, na wekundu wao wanahitaji kuvunja rekodi hiyo na waweze kuweka rekodi yao. Na hawa ndio mashabiki mbalimbali wameweza kujitokeza kwa uchache ili waweze kushuhudia mchezo huu. Hapa tuko na baadhi ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza. Soleka mkubwa, kwema?
Kwema.
Uko vizuri? Naona mapema sana, angalia kamera.
Niko vizuri. Mapema.
Shabiki wa mnyama, kipi kinachokupa morali ya kuja mapema namna hii?
Shabiki wa kwanza, baadhi ya wachezaji tuliosajili wananipa morali ya kufanya nije mapema kuangalia mechi hii.
Ndio. Yeah. Ndio.
Cha pili, ukiangalia wenzetu Yanga wana misimu kama mitano hivi wametufunga.
Ndio.
Kwa hiyo leo kimetufanya tuje kwa wingi tuangalie jinsi gani tunaweza tukafanya vizuri kulingana.
Ndio. Hauogopi? Kama mkubwa?
Kuogopa tuogopi kwa sababu ukiangalia baadhi ya wachezaji tuliowasajili ni wazuri, kwa nini tuwe na hofu?
Ndio. Kinachokupa kiburi wewe ni nini kwamba leo unaenda kuchomoka pale?
Baadhi ya wachezaji wangu ambao tumewasajili na ambao walokuwepo msimu uliopita.
Walikuwepo msimu uliopita. Eh bwana, tuko na mwananchi, mwananchi njoo, mwananchi njoo, mwananchi njoo. Kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unakuita nani?
Naitwa Mfalme Mohamed Liulwa.
Mapema sana unakuwa Mkapa.
Yeah, naenda kumshughulikia mtu wangu.
Kwa nini mapema baba? Mtu wako? Wepi huyo?
Anajijua.
Wewe unasikia wanasema kwamba watakuvunja ule uteja?
Hivi nikuulize kitu mwandishi. Kikosi cha Simba kimevunjwa.
Sasa uone umesajili?
Hakuna mchezaji ambaye anaweza kumtisha wachezaji wa Yanga hata.
Wewe unasikia anachokizungumza huyo?
Sio kweli.
Eh? Sogea kwanza hapa, unasikia anachokizungumza?
Yaani blaza, unaona hawa jamaa?
Eh. Ndio.
Hawa jamaa wanakuja tu kwa sababu imebidi. Lakini kwenye mioyo yao wanajua kinachotaka kutokea.
Ndio. Bwana we.
Siko mbali naye. Yaani wanakuja kwa vile imebidi, lakini kwenye mioyo yao wanajua kinachotaka kuwakuta.
Ndio. Bwana unasikia anavyotamba?
Sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Mwambie neno moja basi.
Yaani tuseme hivi kwamba Yanga yeye ana advantage kwamba baadhi ya wachezaji wengi wa msimu uliopita wamebaki.
Yeah.
Simba kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa msimu uliopita wengi tumeachana nao na tumeingiza baadhi ya wachezaji wapya.
Ndio.
Ambacho mimi kinanipa morali na moyo wa kufanya leo tunafanya vizuri.
Ndio.
Baadhi ya wachezaji ambao nimeona ndani ya Simba Day.
Yeah.
Sawa, wana kiwango kizuri na ndio maana wamesajiliwa.
Wewe uogopi wale wa Simba Day?
Blaza.
Eh.
Yaani blaza, yani kuna kitu ambacho yani tunaenda kuwafanya wa jamaa. Yaani kama hata muondoa kocha, kuna kitakachotokea Simba.
Au sio? Bwana mimi nawashukuru.
Yaani kuna kitu ambacho tunaenda kuwafanya hapo Benjamini, kama hata muondoa kocha, liweke hili.
Eh. Ndio. Eh. Huyu Fadlu aondoke?
Kama hata muondoa Fadlu, kwa sababu itakuwa game yake ya tatu anapigwa na Yanga.
Eh. Bwana we. Bwana mimi nikushukuru mwananchi, nenda kafurahia soka.
Asante, kazi njema.
Eh bwana, bado tupo kwenye dimba la Benjamin Mkapa na hapa tumekutana wa mama wa Yanga. Oya vipi?
Poa, fresh.
Freshi. Naona mapema sana Dube.
We, nampenda.
Unampenda sana Dube.
Taratibu mume wangu asisikie.
Mama yako?
Mume asisikie.
Yuko wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Akiona ndoa itavunjika.
Chap kwa haraka.
Chafu kwa laka.
Eh.
Bwana, kitu gani ambacho wewe kimekuvutia kwa upande wa Yanga Afrika mpaka leo unajitokeza mapema hivi?
Najitokeza mapema kwa sababu nakiamini kikosi nilichokiona.
Kikosi?
Nilichokiona siku ya Mwananchi.
Eh. Lakini hawa Simba?
Watani hawana lao. Hamna kitu pale.
Simba?
Haya.
Wewe unasikia kocha wao anasema ana pressure.
Hana lolote. Sasa atasemaje? Mwangalia.
To, ngoja kwanza. Huku nyuma kuna matokeo. Mama Igoti pesa 5-1 2-1. Ah, wewe baba wewe umetisha.
Upo sana.
Unavimba. Unatamani umuone mchezaji gani siku ya leo?
Dube.
Dube tu. Bana mimi nikushukuru na nikutakia mchezo mwema.
Haya, na wewe pia.
Mimi naitwa Zuu.
Zuu, ubaya ubwela.
Yeah. Yani shega yani.
Naona mapema sana.
Mapema sana leo 5 yani.
Shabiki wa ubaya ubwela lakini anataka kutukimbia mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unakutana Miriam.
Miriam.
Miriam, wewe leo unatamani kumuona mchezaji gani?
Natamani kuona wachezaji wote wa Simba lakini yes, lakini wa yeah?
Wachezaji wote wa Simba. Unaziona chuma ngapi leo? Unaziona chuma ngapi?
5.
Mtatoka?
Lazima tutoke.